Vijana wa Leo.
Mtazamaji wa Vijana Leo, habari yako? Ni wiki nyingine tena, mambo vipi? Naitwa Ruki, kama kawaida kijana mwenzako huwa nazunguka kwenye sehemu mbalimbali jijini Dar es Salaam nikikutafutia vijana wenzetu wachakarikaji. Leo nina surprise nzuri kabisa, kama unavyoniona niko kwenye duka la nguo za mtumba. Tumekuja kumtembelea kijana mwenye story nzuri sana. Huu ni machinga kuanzia scratch, yani kuanzia kutembea mtaani mpaka leo, naye Mungu amemsaidia amefika hapa. Tazama ujifunze kwamba sio kile unayemwona anafanya haso yake unamchukulia poa. Huwa zinaanza sehemu zinakwenda sehemu. Karibu sana, tumetembelea Makumbusho stendi tu chat na vijana wawili watatu. Endelea kutazama kilicho bora kabisa Channel 10, hii hapa ni Vijana wa Leo. Naitwa Ruki, RUKKI ama Rukia Mohamed, na kila wiki huwa tunakutana kukuletea kipindi maridhawa kabisa kwa ajili ya vijana. Hapa tunapeana motisha, tutapeana madini, tunapeana support, tunafundishana vitu vya kusaidiana kwa sababu sisi ndio tunategemewa bwana, sisi ndio taifa la kesho, sisi tunachangia uchumi 45%, sisi ndio viongozi wajao wa taifa letu. Kwa karibu sana, leo nimekuja moja kwa moja Makumbusho kwa ajili ya kumtembelea kijana mwenzetu. Ana stori nzuri sana ya kushare na sisi. Mnafahamu mkiwa mmekaa nyumbani wanapita vijana na mifuko mikubwa hivi ama mabegi wamebeba nguo, mkiwa kwenye saluni hivi, sisi wasichana tukiwa tunaanza kucha nywele, huwa kuna vijana wanaingia tofauti tena na wale wa vipodozi, kuna hao wanaingiaga na nguo, wanakuuzia nguo. Basi leo tumemtembelea kijana kutoka hapa Makumbusho, niko Makumbusho, tukaongee naye tujifunze struggle yake kuanzia mwanzo mpaka anakoenda, alafu tupate madini mawili matatu. Karibu sana. Ehe, naona mambo mazuri. Biashara vipi kwanza?
Biashara zina changamoto, lakini tunazidi kukomaa nazo kwa sababu tulianza chini mpaka tumefika hapa. Ina maana kuna changamoto nyingi tumezipitia.
Okay, kwanza natamani watu wafahamu jina lako. Mtu akija hapa anakuja kwa nani?
Hapa jina maarufu nililojizolea toka mtaani naitwa Mcharo.
Kwa Mcharo. Okay.
Kwa sababu nilikuwa kwenye soko la Makumbusho, ndio jina kubwa, yani ukiuliza mtu yoyote unaletwa.
Kwa Mcharo, kwa Mcharo wapi unapelekwa? Okay. So kabla ya hapa wewe ulikuwa Makumbusho.
Kabla ya hapa nilikuwa machinga wa kawaida, nilikuwa naenda kupointi maeneo ya Ilala, kuna mnada pale wa kila kudaka.
Aha. Unaenda kudaka. Si ndio wanasema kudaka? Ehe.
Nikisha daka pale naanza kutembeza kuanzia pale pale Ilala pale mpaka maeneo ya Mlimani City, naingia maeneo ya Useri, unawauzia wadada saluni, wanafunzi, watoto wetu zaidi ya miaka 2.
Aha. Kwa wanafunzi, sisi ndio wateja wenu. Oh, okay. Kwa unadaka Ilala alfajiri, unaanza kutembea.
Baadaye nikaenda Mwenge, nikajichanganya Mwenge, nikapata meza pale, maisha yakawa yanaendelea, kwa na pointi naenda kuuzia Mwenge.
Ehe. Mwenge.
Lakini ikaja lile swala lile la watu wapishe ule ujenzi wa barabara ule, nikaamua kuja Makumbusho.
Okay.
Ndio safari ya Makumbusho ilipoanzia hapo.
Okay. Mtu akiona tu una duka hivi ana assume kwamba pengine ulianza na mtaji mkubwa ukaja tu kafungua duka. Ni kweli?
Hapana, nilianza na mtaji mdogo sana, ila ukishakuwa mwaminifu kuna vitu vingi unakuwa unavipata, na vijana wengi wanashindwa kwenye uaminifu, kwa sababu unaweza ukakutana na mtu ambaye amekuzidi wewe kipato, lakini ule uaminifu wako na jinsi unavyokea unazidi, watu wanazidi kukusupport.
Aha.
Kwa na mimi nilikutana na mtu ambaye alikuwa maeneo ya Ilala, alikuwa anafungua, kwa akawa ananishauri, kwa nini usitafute kama kijiwe hivi?
Okay.
Sababu ukishatafuta kijiwe ina maana ile logo yako sasa ya watu kukutafuta, watakuwa wanakutafuta huko sehemu fulani, tofauti na ile kila siku uko hapa umeondolewa hapa.
Kijiweni, okay. Hapa hapa, okay.
Kwa sasa nikawa natafuta hivyo, nikawa naumiza kichwa. Ndio tulipokuja Mwenge.
Ndo kapata Mwenge.
Kwa hiyo Mwenge pale tumesurvive, baadaye ikaja ujenzi wa barabara. Na mtu ambaye alikuwa anatusupport kipindi kile, Mama Samia, nimshukuru sana. Kuna kipindi barabara wakati inajengwa pale, kwa wale wa machinga pale Mwenge pale, ziliondolewa, kulikuwa hakuna daladala, daladala zote zilikuwa zimehamia Makumbusho, na si wengine tukakimbilia Makumbusho, lakini kuna watu tuliokuwa tumewacha. Lakini Mama Samia ilikuwa ni siku ya kujenga, ya kupanda miti. Kwa watu mamachinga wengi walijitokeza sana, akatuambia, bwana, barua yenu mlioiandika iko mezani kwangu, kwa hiyo nawaletea. Waliomba zile daladala zile za mstari mwekundu zile, mpaka sasa hivi nadhani zipo zinapita pale. Yale yote ile ni Mama Samia. Baada ya daladala kuhama
Ndo ile ruti ya Mnazi Mmoja Coca-Cola Mwenge.
Kakokala Mwenge, ile ni jitihada za rais.
Kipindi hiko hii stendi, kwa sababu zile zote zilitakiwa ziishie Makumbusho.
Hapa. Okay.
Lakini Mama Samia akaona hawa watoto wangu hawa huku wataumia, kwa sababu unajua biashara ndogo ndogo hizi, na haswa hata viongozi wetu wanatakiwa waangalie. Unajua mtu ana mtaji wa 30,000, inatakiwa arudishe ile hela na apate faida ya kuweza kula yeye nauli zake na alishe familia nyumbani.
Na apate na faida nyumbani.
Kwa sasa yeye anavyotaka pale, anataka wewe yeye auze. Lakini ukimpeleka sehemu ambayo tayari hakuna miundombinu kama daladala, kama Mama Samia alivyokuwa amefikiria ya watu wa kushuka, anakuwa yani hawezi kuvumilia, akaenda pale akakaa siku nzima hajauza, akarudi nyumbani, kesho umkuti.
Yaani hakuna watu wa kushuka. Nadhani tunapata picha namna machinga ana survive vipi, anategemea watu. Na ndio maana leo tumepata, unajua kuna mtu hajui anauliza, mbona mama machinga wanajaga kwenye vituo vya daladala? Kwa sababu wanategemea ule wingi wa watu au ile safari ya watu kwenda, kurudi, kupanda, kushuka, ndio wateja wao. Kwa hiyo leo tumepata picha kwa nini mamachinga wanajazana vituoni, especially kwenye stendi kuu. So baada ya kupata na changamoto ya kutoka Mwenge kuja hapa, ikawaje?
Baada ya kupata machangamoto ya kupata Mwenge, ilibidi mimi inisukume nije moja kwa moja Makumbusho.
Ukafuata stendi iliyo karibu sasa.
Nikafuata stendi kwa sababu biashara zetu zinataka mtu akishuka aone, anunue, aondoke.
Zinategemea stendi aone.
Tulipofika Makumbusho, tulikuja watu wengi sana kutoka Mwenge. Lakini kukatokea watu ambao tuliokuta kwenye masoko wanajifanya, yani kuna mtu unajua kwenye sokoni anajifanya yeye ni mzao, lakini kazi hataki. Yani yeye kazi yake ni fulani, fulani fulani vipi? Kwa watu wengi wakashindwa kukaa kuvumilia kwa yale mazingira yale. Kwa hiyo tuliokomaa tukawa wachache, tuliokomaa tukaendelea na soko la Makumbusho. Kwa hiyo tulivyoendelea kukaa soko la Makumbusho, changamoto kweli ilikuwa ngumu. Kwa sababu tuko tumezoea Mwenge unaenda kuuza 200,000, laki, unarudi nyumbani. Unakuja Makumbusho, kwa tunauza nguo mpaka 5 kwa siku.
Kwa siku. Wow.
Na wewe ushazoea kuuza kipato kidogo yani. Ilikuwa imeleta changamoto, lakini hili ni soko. Kwa hiyo ikabidi tuvumilie kwa sababu tayari hili ni soko ambayo tumeandaliwa na stendi ipo. Kwa hiyo tukaibidi sasa tukaendelea kuvumilia. Kwa siku hadi siku tukazidi kupachangamsha, tukazidi kuwaletea, kuleta, yani kuleta kile, unajua unapofanya biashara unafikiria nilete kitu gani ili kitashawishi wale wateja ambaye ni wao wengi kwangu.
Ambacho kitaonekana.
Kwa hiyo iliendelea hivyo, tukawa na majina Makumbusho.
Kuna mtu akiona hivi anahisi unauza kila siku kila siku, ni kweli?
Hauwezi kuuza kila siku kwa sababu unaweza, kuna biashara za kuuza kila siku kama maji.
Aha.
Yaani ukitaka kuuza kila siku, uza maji, kwa sababu mtu lazima anywe maji.
Anywe maji. Aha.
Umeona? Lakini nguo ni mtu leo anaweza akapanga leo, na sana sana wadada wa Dar es Salaam anataka ashuke kwenye gari, hii ngoja ninunue. Yaani sio mtu ambaye wengi sio wale wanaopanga.
Mpaka afanye maamuzi.
Ehe.
Okay, okay.
Kwa hiyo inaweza kapita siku hujauza, lakini tunaishi kutokana wewe unapouza lazima uweke balance ya kesho, kama hujauza unatokaje? Na ndio maana machinga wengi wenyewe anatamani sehemu ya kuuza kila siku, kwa sababu misingi yao ni midogo sana.
Haya, umetoka kuanzia kuuza nguo mkononi, unatembea umbali mrefu kwa mtaji wa 30,000 mpaka leo Mungu amekusaidia, una duka sasa hivi, una station yako, watu wanaweza wakaja, japo umepata changamoto, mauzo ya saizi sio kama mwanzo, probably gharama zimeongezeka sasa hivi, si ndio? Hizo zote ni sehemu za maisha vijana tunapitia. Changamoto yako kubwa ambayo umekutana nayo kwenye kujitengenezea hii brand yako, leo unaitwa Mcharo, muuza nguo za mtumba maarufu Makumbusho na Mwenge, ni zipi?
Changamoto kubwa tuliopata baada ya kurudi Makumbusho, tulipoanza kupata majina, chuki zinaanzia pale kwa wafanyabiashara, kwa wafanyabiashara.
Ehe. Kati yenu nyewe wenyewe.
Yaani katika sisi, unajua mauzo yanasababisha sasa muanze kuchukiana. Kwa pale chuki tulipoanza sasa sisi kwa sisi, miaka nenda miaka rudi. Mimi kuna mtu ambaye tuko mara nyingi amekuwa mshindani wangu wa kibiashara muda mrefu. Alishawahi kunifungulia hata kesi kwa sababu pale Makumbusho huwezi kuingia pasipo kununua. Yaani meza ili uipate Makumbusho Lazima ununue. Yaani kuna watu pale bila kumsujudia yeye huwezi kupata kitu. Kwa hiyo mazingira ya makumbusho tulivyouziwa sisi zile meza, tunaendelea na maisha yetu. Sasa walikuwa wanategemea kutuuzia si watu ambao tumetoka Mwenge, anajua kabisa huyu hawezi kusurvive, atashindwa. Lakini hakujua yule mtu alianza kutembeza nguo. Kwa hiyo sasa mpaka yeye mwenyewe anapata sehemu ya kukaa, ina maana sio mshindwaji huyu. Lakini wenyewe walikuwa wanafikiria akishauza atashindwa, ataondoka, atamuuzia tena mwingine. Lakini miaka inavyoenda, siku zinavyosogeza, anaona mtu anazidi kukomaa.
Unazidi kukomaa.
Kwa hiyo mpaka ikaja ikafikia kuna meza ambayo walinipangisha. Walinipangisha 3,800,000. Wanapangisha hela ndefu.
We. Subiri kwanza. Kwa hiyo tukija kununua kule nguo 3,000, 2,000 ni mnapangishiwa meza.
Tunapangishiwa meza.
Wow.
Sasa tulivyopangishiwa zile meza,
So, mrudie hiyo gharama ya meza. Serious.
meza serious, huwezi kupata center.
Kwa hiyo ni sokoni.
Ni sokoni.
Soko la serikali.
Soko la serikali kabisa.
Meza milioni ngapi?
Na yani unaona pale unanunua mpaka milioni 3. Pesa hii hiyo inakuwa kwako, unalipia manispaa.
Inakuwa yani hiyo ya kwako. Okay, permanent.
Yaani ukisha kuuzia wenyewe inakuwa permanent, lakini wanauzia unalipia manispaa.
Ehe. Aha.
Na bado hapo hapo kuna vijana ambao wanakodishwa.
Aha. Eh.
Yaani kijana anakodishwa meza moja 150,000 kwa mwezi.
Ehe. Kwa mwezi.
Ina maana ukimpigia na yeye hataki kukodisha mwezi mmoja au mwaka mmoja, anakukomoa na kukodisha miaka miwili. Ina maana 3,600,000. Kwa kijana ambaye anaanza anapitia wakati mgumu. Unachokifanya sasa wakati tayari wenyewe, kwa sababu ndio matembo washachukua zile meza za mbele, wanaziba njia. Kwa hiyo unakuta hata mkurugenzi hawezi kupata hela kwenye soko lake kama hao matembo. Hawezi. Wenyewe wanapata hela nyingi kuliko mtu ambaye yani kuliko mkurugenzi. Kwa hiyo mkurugenzi anafikiria yeye anapangisha meza moja 15,000 kwa mwezi. Kwa mwaka 180,000. Mtu mmoja ana meza 30, anazikodisha 150,000. Umeona? Ina maana kwa mwezi mmoja 450,000.
Wao wanaibia serikali sasa hao.
Wanaibia sana. Sasa kidogo
Mkurugenzi wa Kinondoni, unasikia hayo? Kuna mtu anaenda manispaa analipia meza, alafu huku anakuja anawakodishia wafanyabiashara.
anamkodishia mfanyabiashara.
Anakuwa kama dalali sasa.
Kama dalali. Das
Hiyo milioni 3 ni gharama ya mwaka mzima.
ya mwaka mzima. Sisi meza mbili hizo 3,600,000.
Sasa kama mtaji wako ni 30,000, 50,000, unafanyaje biashara ya kulipia meza milioni 3?
Huwezi sasa kufanya biashara.
Si ni hela ya frame hiyo kabisa.
Yaani huwezi kufanya biashara mazingira ya soko la makumbusho pasipokuwa na kipato kikubwa. Yaani unapomuona mfanyabiashara hata yule mdogo lazima atoke kumeki huko ndo aje aingie sokoni.
Na ambapo garantii ya kuuza sana kila siku sio.
Guarantee, unajua biashara haina guarantee. Leo unaweza ukauza 300,000, kesho unaweza ukauza laki, kesho unaweza ukauza 50,000. Kwa hiyo hata wenyewe wanavyokuja masokoni wale wanawahi wenyewe wana receipt, wanawapa receipt, alafu anasimamiwa. Yaani mtu anakuwa anamwangalia pembeni ili asije akasema ile receipt sio za kwako. Kwa hiyo mkurugenzi hawezi kujua.
Jamani, mpaka nimeogopa. Sasa nikienda kununua mitumba nitakuwa si bageni sana. Kumbe wanaumia sana hawa vijana. Jamani, tusiwe tunalia sana eh?
Kuna eneo la bajaji lilikuwa makumbusho. Yaani lile eneo la bajaji, zile bajaji zilikuwa zinakaa pale. Kwanza zilikuwa zinatuingizia wateja wengi kutumia lile eneo. Na lile eneo vile vile walikuwa wakija wao watu wa msaada wa damu, walikuwa wanafikia pale. Wakishafikia pale tunaenda kujitolea kutoa damu. Sasa lile eneo mwenyekiti wa serikali za mitaa, hapo ndo nataka uone huyo mtu jinsi alivyo na nguvu kwenye soko la makumbusho. Mwenyekiti wa serikali za mitaa akasema, jamani tunafanyaje? Mimi nikatoa wazo nikasema hapa kwenye bajaji kama wanaondoka basi hawa wamama wanaouza pipi. Unajua mtu wa pipi, kwa sababu mtu ambaye hajawahi kutembeza kitu mtaani hawezi kuwa na uchungu na wale watu ambaye wa hali ya chini. Fikiria wale wamama walikuwa wanauza maji pale nani hapa stand hapa. Unajua maji mtu anaagiza kwenye gari. Naomba maji, anampa maji. Walikuwa pembezoni wa zile meza za makumbusho.
Wanakuwa na ndoo hiyo.
Wanakuwa na ndoo na maderi yale.
Madeli yale.
Tukaomba lile eneo la bajaji kwa sababu liko karibu na opposite na ile nani stand. Kwa hiyo mabasi yanavyozunguka watakuwa wanauzia, watauzia mle.
Maji.
Lakini kumbe lile eneo tayari halmashauri ya Kinondoni Baadhi ya viongozi wao walikuwa wamempanga mtu kule eneo alisimamie, atafute mafundi wake, atengeneze meza na wauzie watu. Yani anawauzia, hela inapelekwa baa. Hela inapelekwa baa ambayo hela inatengenezwa bila ushahidi. Sisi kwa sababu tayari Hiyo haina risiti.
Haina hata risiti.
Yaani mtu mmoja anatengeneza meza zote, anazipanga yeye zote, umeona? Mnaenda kumuona yeye. Sisi tulimwambia hii haiwezekani. Hawa waathirika ndo wa kwanza wapate hapa. Hapo ndo tulipo kujiwekea mkaa wa moto sisi. Tulikamatwa, mimi mwenyekiti wa serikali za mitaa, kuna mzee alikuwa na miaka 22 ndani ya soko. Tukaandikiwa kesi tumefanya biashara sehemu ambayo hairuhusiwi, wakati mimi hapa na risiti na nilikuwa na leseni, kwa sababu mimi nishai kuchukua akiba benki. Huwezi kuchukua mkopo benki bila kuwa leseni ya biashara.
Kwa leseni ya biashara.
Lakini tukaambiwa tunafanya biashara ambayo sehemu ambayo hairuhusiwi. Tumemzuia afisa wa biashara ambaye kuja kufanya kazi zake. Tukamkamatwa, tumepelekwa Segerea bila mdhamana wowote.
Kwa muda gani?
Wenzangu wameenda, sisi wawili tulitoka baada ya wiki mbili, wiki moja, wengine walienda wiki mbili. Mwenyekiti wa serikali za mitaa alienda wiki mbili. Kwa sababu mwenyekiti alisema mimi watu wangu hapa nawajua, ile eneo watakaa wenyewe. Hilo eneo mpaka sasa hivi ninavyokuambia, huyo mwamba ana meza zaidi ya 30 kwenye hilo eneo. Anazouza yeye na anazokodisha yeye. Na wale mafundi alivyomtemi, wale mafundi walikuwa wanatengeneza, aliwaambia mimi siwalipi hela. Tawapa meza mwenye watu washamaliza kazi. Ambaye wewe meza yako ile pale utakuwa pale, na wewe meza yako ile pale. Hamna pesa yoyote ambayo kupewa, unafanya kazi bure na unalipwa. Mmeona wenzenu nimewapeleka jela na zile sehemu zao zote nazochukua. Na akafika mbali zaidi, kuna vijana karibu 9. Unajua unapofanya kazi, mimi nilikuwa nafanya kazi na vijana. Nikishafanya kazi na kijana mwaka mmoja, mwaka wa pili namshawishi afungue biashara yake. Kwa hiyo ndani ya makumbusho nikawa nimesaidia vijana zaidi ya 20. Kwa wale vijana walikuwa sisi tulikuwa tunakamata, na mpaka sasa hivi wengine wapo wanafanya biashara. Ila 9 ambao walijitolea kuja kutufuata jela walinyang'anywa meza zao. Na hizo meza walikuwa wanauziwa milioni 3. Na maandishi yapo, na maandishi sehemu zote nazokuambia yalienda kwa mkurugenzi ya maandishi jinsi wanavyouziwa. Tumepeleka kwa dasi maandishi, tumepeleka kwa dasi wa mkoa ambaye alikuwa Rugwe, yule alikuwa mtu yani unaweza kumpigia saa 6 usiku akapokea simu. Kwa hiyo unakuta chuki zinazotengenezwa kwenye masoko ni kubwa zaidi ya zile wanazozijua manispaa. Mimi
Haya jamani, Dar es Salaam ni mji mkubwa sana eh? Dar es Salaam ni mji mkubwa sana, unafahamika kama mji mashuhuri wa Tanzania. Dar es Salaam ndio inaongoza kwa vijana wengi wanaochakarika kutafuta riziki. Kumbuka hizi sio ajira zilizotolewa na serikali, hizi ni nguvu binafsi za vijana, wanaanza from scratch mpaka wanapata kujiwezesha namna hii. Hizi leo tumeamua tusikuonyeshe tu upande mzuri wa vijana, tukuonyeshe pia na side B kule anapoumizwa. Huyu ni kijana anafanya biashara, ni machinga wa nguo, ni mjasiriamali mdogo, lakini pia ana mchango wake kwenye serikali yake, mpaka amekwenda ametengeneza leseni ya biashara, ina maana tayari analipa mapato. Tumesikia kutoka kwa shuhuda muhusika mwenyewe, maana ningesema mimi Ruki Ngambe mtangazaji, umepewa useme ufanyaje. Rais Mama Samia, mama wote, kuna tatizo kwenye manispaa yako ya Kinondoni, na hayakuwa maneno yangu tu, nadhani umesikia. Rais ana wawakilishi wengi, pengine anaweza kawa hatazami sasa hivi, ila watu wake wameona, makamu wa rais ameona, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, tunakuheshimu sana, sikiliza kilio cha vijana wako, maana ukiwa mkuu wa mkoa hasi na watoto wako. Abbas Tarimba, mbunge wa Kinondoni, nadhani taarifa imekufikia. Kuna shida, kuna utovu wa nidhamu unaendelea kwenye manispaa ya Kinondoni. Kuna watu wana sauti na sio viongozi wa serikali wala sio wateule. Kuna watu wana sauti, kuna watu wana say so kwenye mfumo. Tunaomba uingilie, kwa sababu mwisho wa siku wanakuwa affected ni vijana, na hii ndio nguvu kazi.
Unajua kijana ukishamwezesha hana tamaa kama watu wanavyofikiria.
Yeah.
Yaani kijana unavyomwacha na kumtelekeza ndio pale anapokuwa anachanganyikiwa zaidi. Anaona haya maisha yashakuwa magumu, umeona vitu tunavyofanyiwa ni sio. Zile changamoto zinatengenezwa na watu. Na ndio maana sisi toka tumepata tatizo hatujawahi kulaumu serikali yetu. Na ndio maana sehemu zote tulizopita sisi tulipita sehemu za kutaka amani.
Tumeenda sisi kwa shehe wa mkoa. Tumeongea na Shehe Alhadi.
Basi leo Juma ameweza kupaza sauti na naambiwa wako vijana wengine 9.
9.
9 humu kuna wanawake na
9, wanawake wanne.
Mabinti,
wanawake wanne, mwingine ana miaka 28 au mwingine 30.
Manispaa ya Kinondoni, Mungu awamulike, awatazame ili aondoe hivyo vipandikizo vidogo vidogo ambavyo havijulikani ni nini. Sisi tunaiacha hii mikononi mwa serikali, lakini unajua kwamba serikali ya mama imekamilika, eh?
Imekamilika sana.
TAKUKURU pia.
Na Nimejaribu kuwapelekea TAKUKURU hata hizo nani, lakini mpaka leo kimya.
ushahidi unao? Kazi iendelee.
Kazi iendelee. Tunasubiri. Mama ataona.
Na evidence zako, muombe pia Mwenyezi Mungu, lakini endelea kuwa na imani na serikali yako.
Mimi imani imejaa. Nadhani hata wewe mwenyewe unajua.
Haya, hatuna budi bali kukushukuru mtazamaji. Leo tumekuonyesha kwamba kila kitu kina faraja na machozi. Huyu ni mfanyabiashara anayepambana, leo amekuelekeza changamoto zake ili na wewe kijana ujue kwamba it's not always easy, lakini amekuonyesha pia strength yake kama kijana wa Kitanzania kwamba unaendelea kupambana. Kazi lazima Asante sana, naitwa Rukia Mohamed.
iendelee.
Big shout out kwa Ana Yasini kwa kukaa nyuma ya kamera. Mwanamke mwingine amazing kabisa. Endelea kutazama kilicho bora kabisa Channel 10, pita kwenye social media pages zetu na usisahau kuja makumbusho jamani. Kiongozi usisahau kuja makumbusho, na wewe kijana njoo makumbusho, support vijana wenzako. Mbali na changamoto zote, tuendelee kusapotiana kwa kununua. Mimi naondoka na magauni kadhaa hapa. Asante sana, tukutane tena siku nyingine.